Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama ametoa ufafanuzi dhidi ya minong'ono ambayo imekuwa ikiendelea juu ya miswada mitatu ya sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi kuwa maoni ya wadau pamoja na asasi za kiraia hayajasikilizwa na kuzungumzia suala la maandamano yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Januari 24.
Labda kwanza nisahihishe, tumekuwa na upembuzi na mijadala inayohusu sheria za uchaguzi. Ni sheria za uchaguzi. Kwa hiyo naomba niweke kwanza hilo sawa. Lakini pili niseme kwamba tofauti na wadau wengine wa vyama vya siasa ikiwemo Chadema wanavyodhani, sheria za uchaguzi zinazotungwa na sheria za uchaguzi zinazofanyiwa marekebisho hazitazingatia maandamano yanayoendelea au yaliyopangwa. Zitazingatia maoni ya wadau waliokuja mbele ya kamati. Kwa hiyo ieleweke kwamba bunge linafanya kazi kwa kuzingatia maoni yanayoletwa na wabunge na wajumbe au wadau kwenye kamati za bunge. Na kwa nafasi hii maana yake kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria. Kwa mujibu wa kanuni ya 77 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la mwaka 2023 la Februari 2023 linataka baada ya serikali kuwa imeleta miswada bungeni, bunge linapeleka miswada hiyo kwenye kamati mahususi ambayo itashughulikia miswada hiyo, lakini pia inawaalika wadau wote ambao wana maslahi na miswada hiyo ya sheria kuja mbele ya kamati kuishauri au kuisaidia kamati kuhusu hoja mbalimbali zilizopo kwenye mswada. Kwa hiyo kwa kuzingatia kanuni hizo mbili, Mheshimiwa Spika alitoa tangazo akaita wadau na Watanzania wajue kwamba moja katika miswada ambayo imepata mwitiko mkubwa sana wa wadau ni hii. Mswada huu umepata wadau walioshiriki kwa siku za kujiandikisha siku 4 ambapo kamati imefanya kazi. Wadau 1707 wamekuja wamejitokeza mbele ya kamati, wakiwemo asasi za kiraia zinazozidi 400 zimewakilishwa kuleta maoni kwenye kamati kupitia asasi za kiraia 68. Lakini pia wapo wananchi mmoja mmoja kutoka Tabora, kutoka Kigoma, kutoka Dodoma, kutoka nchi nzima wamekuja mbele ya kamati kutoa maoni yao kuhusu nini kifanyike kwenye miswada hii. Ni wadau 68 wamepata fursa ya kuzungumza moja kwa moja. Tumepata pia asasi kama nilizozitaja, lakini tumepata viongozi wakuu wa dini wamejitokeza. Mnajua wamekuja TEC, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wakiongozwa na askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Mkuu Juda Ruwaichi, kaja mbele ya kamati na maaskofu wakuu wawili, askofu mkuu wa Arusha, askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Dodoma, wote wamekuja, lakini wamekuja na maaskofu wengine wawili, mmoja kutoka Singida na mmoja kutoka Morogoro. Hii ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wamekuja kuwawakilisha Watanzania wengi ambao wapo nyuma yao wanawaongoza kiroho. Wapo maaskofu wa CCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ni makanisa mengi sana ukiyajumlisha. Nyuma yake kuna Watanzania wengi sana wanaowakilishwa na makanisa haya. Na ujumbe ule uliongozwa na Askofu Frederick Shoo ambaye ndio mwenyekiti wa CCT. Lakini kumekuja na uwakilishi kutoka Baraza la Taasisi za Kiislamu. Ujumbe ulibebwa na Sheikh Musa. Kaja mbele ya kamati kueleza matakwa na matamanio yao.
Kuhusu miswada hii mitatu iliyopo mbele ya kamati inayohusu masuala ya uchaguzi. Ukiachana na hao viongozi wakuu wa dini zetu, wamekuja viongozi wa vyama vya siasa 13 mbele ya kamati. Wamekuja viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wamekuja wa ACT Wazalendo, wamekuja wa Kafu, wamekuja vyama vyote vikubwa ambavyo tunavifahamu Tanzania vimekuja mbele ya kamati. Zaidi ya hayo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wameitisha maandamano nao wamekuja mbele ya kamati, nao walipata fursa pana zaidi. Kwanza wamekuja kupitia umoja wao unaoitwa wanaita chama au wanaita taasisi ya au bunge la vijana. Wamekuja kama Chadema kupitia bunge la vijana, wametoa maoni mbele ya kamati na kamati imeyasikiliza. Wamekuja kupitia BAWACHA. BAWACHA manake umoja wa wanawake wa Chadema, wametoa maoni yao yamesikilizwa. Wamekuja kupitia umoja wao wa vijana, umoja wa BAWACHA wanaita BAVICHA, kwa umoja wa vijana wa Chadema, wamekuja wametoa maoni yao wamesikilizwa. Lakini zaidi ya yote amekuja kiongozi mkuu wa chama cha Chadema ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ndugu John Mnyika. Wamekuja kutoa maoni yao mbele ya kamati kuhusu vifungu mbalimbali vya miswada ya sheria za uchaguzi. Kwa hiyo fursa imetolewa pana na wote wameshiriki. Mimi kama mwenyekiti ambaye nimeendesha vikao hivyo na kamati yangu ya katiba na sheria, na kamati yangu ya utawala, katiba na sheria, tumeshangazwa na maamuzi ya chama kimoja kati ya vyama 13 vilivyopata fursa ya kushiriki kwenye kamati kutoa maoni kuja na maazimio ya kufanya maandamano. Wanapofanya maandamano wakumbuke kwamba huyo Mbowe, Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katibu mkuu wake John Mnyika, makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu, hawa wote wamekuwa wabunge, wanajua utaratibu wa utungaji wa sheria. Miswada imeshatoka serikalini, ipo bungeni. Bunge ndio lenye mamlaka ya kutunga sheria. Miswada serikali inapendekeza bungeni, bunge ndio linalotunga sheria. Hawa wote wamekuwa wabunge na wanajua huo utaratibu, na wanajua bunge halipokei maoni kiholela, linapokea kwa kuzingatia vikao. Wamekuja mbele ya kamati, wametoa maoni yao. Niliwatarajia wao kama viongozi wawaelekeze Watanzania kuhusu hatua hizi muhimu, kwamba baada ya kamati kupokea maoni, kamati inakaa kuyachambua, na ndicho ambacho kamati yangu imefanya. Imekaa imechambua maoni ya wadau wote wote waliotoa maoni, vyama vya siasa, taasisi za dini, asasi za kiraia, wote waliopata fursa ya kuja kutoa maoni. Kamati imeyachambua yote na tayari imeshatengeneza jedwali, imelipeleka serikalini. Serikali italitazama, itarudi kwenye kamati kwa majadiliano na makubaliano. Yale yatakayokubaliwa na serikali, serikali itafanya kitu tunaita italeta jedwali la marekebisho. Kwa hiyo watakuja na jedwali la marekebisho ambalo litaeleza kuhusu kifungu hiki, kuzingatia maoni ya wadau na maelekezo ya kamati, tumekibadilisha hivi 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 hivi. Hiyo ni namna moja ya kufanya. Kwa hiyo serikali itakuja na marekebisho ya sheria ya vifungu mbalimbali. Lakini pia kamati kwa yale ambayo hawatakuwa kamati yetu haijafikia mwafaka na serikali, na yenyewe itatengeneza jedwali la marekebisho ambalo tutaenda nayo bungeni. Bunge lina wawakilishi wa Tanzania wote. Bunge ni la Watanzania. Kwa hiyo bunge hili sasa ndio litajadili kifungu kwa kifungu, kipi kipite, kipi kisipite, kwa mujibu wa maoni yaliyotolewa na wadau na maoni na maelekezo yaliyotolewa na kamati ya kudumu. Kwa huo ni utaratibu ambao viongozi wenzangu wote, Mbowe, Lissu na Mheshimiwa Mnyika, wote wanajua huo utaratibu. Wanachokifanya sasa ni kuwa distract wa Tanzania, kuwavuruga wa Tanzania, kutaka kulivuruga bunge lisitekeleze wajibu wake wa kikatiba. Watanzania wameliamini bunge, bunge ni lilotengeneza sheria. Kwa hiyo Ni kama hawa wenzetu wanataka kudharau maoni yote na viongozi wote waliotoka mbele ya kamati kutoa maoni yao, kwamba maoni yao ni bora kuliko maoni ya watu wengine wote. Bunge hili ni bunge la Watanzania, limepokea maoni kwa wadau wengi. Maoni yote yamewekwa mezani. Maoni yote ambayo hayavunji katiba yamezingatiwa na kamati na yamekwenda mbele ya serikali kwa ajili ya kuyafanyia maamuzi. Kwa hiyo mimi ninaamini Watanzania wote wanajua umuhimu wa bunge hili, wanajua michakato ya utengenezaji wa sheria. Sheria hazitengenezwi kwa maandamano. Sheria zinatengenezwa kwa majadiliano na maridhiano. Na Watanzania wameona nia njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio muasisi wa maridhiano. Nje ya Mama Samia hakuna chama ambacho kilikuwa na uwezo wa kuja kulishawishi bunge kuhusu jambo lolote. Leo Watanzania wamepata fursa, wadau wa vyama vya siasa wamepata fursa, wadau wengine wote wamepata fursa ya kushauriana na serikali kuhusu aina ya miswada tunayoitaka, aina ya sheria tunazozitaka, aina ya demokrasia tunazozitaka. Mama ameitika wito huo, ametoa heshima kwa wadau wote, amewapa fursa kwa kupitia falsafa yake ya R4. Katika hizo R4, moja ni maridhiano, na Mheshimiwa Rais kwenye hili ameonyesha maridhiano. Amekaa na serikali yake, wamekuja na miswada imekuja bungeni. Jukumu letu sasa sisi watu wa bunge na wananchi wote kuja kulishauri bunge, sio kwenda kuandamana. Unakoandamana huko siku inakotengeneza sheria, sheria imeshatoka kwenye serikali imekuja ndani ya bunge. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kutoa wito kwa Watanzania wote kuheshimu fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa Watanzania kupanua wigo wa demokrasia nchini kupitia maboresho na matengenezo ya hizi sheria mpya za uchaguzi. Kwa namna nilizoziona zinapanua wigo sana katika ushiriki wa Watanzania kwenye siasa. Zinatoa fursa kwa vijana, zinatoa fursa kwa kina mama, zinatoa fursa kwa watu wenye ulemavu kushiriki kufanya maamuzi ya nchi hii. Kwa hiyo niwasisitize sana, hili jambo halitaleta suluhu kwa kwenda kuandamana. Watu walete maoni kwenye bunge, na hili jambo limeshafanyika, maoni yameshaletwa kwenye bunge, kamati inaichakata. Lakini pia niwaalike Watanzania kumpongeza sana na kumtia moyo sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni agharabu katika historia ya nchi yetu kutokea rais ambaye anajiamini na anawaamini wengine. Na sisi kama bunge tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika yale aliyoleta. Jukumu letu sisi ni kushauri pale ambapo tunadhani tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Watanzania tutumie hii fursa kumtia moyo Mheshimiwa Rais. Tuachane na habari za maandamano, turudi hapa kama kuna masuala ya kujadiliana, tujadiliane na kamati zinazohusika. Mara baada ya kupitisha sheria hii, kwa maana ya kwamba kwenye hatua za kamati itaingia bungeni, Watanzania watapata nafasi ya kushiriki mijadala hii ambayo itakuwa live. Watanzania wote wataona kinazungumzwa nini kwenye sheria. Baada ya hapo, kama kutakuwa na vitu ambavyo wanadhani havijawaridhisha au Watanzania wana maoni juu ya hivyo vitu, bado kuna fursa ya kurudi mezani kuzungumza, kwa sababu nchi yetu haitajengwa kwa maandamano. Nchi yetu itajengwa kwa maridhiano, kwa majadiliano, kwa mashauriano. Na hiyo njia Mheshimiwa Rais ameshaionyesha. Wito wangu kwa Watanzania na viongozi wenzangu wakiwemo wa vyama vya siasa, warudi kwenye meza za majadiliano, warudi kwenye meza za mashauriano, tuweze kushauri namna bora ya kutengeneza sheria ambazo zitatoa fursa pana ya kidemokrasia kwa kila Mtanzania.
Juliet Yustad, Ngasa TV.